Ukifuatilia sasa hivi, moja ya stori ambayo inasumbua vichwa vya habari, stori ambayo iko attention sana, stori ambayo inafuatiliwa na watu wengi, na ni moja ya stori ambayo kila mmoja ametamani kuona nini macho kitaendelea hapo next usobane, ni kuhusiana na msanii wa muziki Tanzania Harmonize pamoja na Ibraah, lakini pia kuhusishwa na lebo ya Konde Gang ambayo Ibraah amekuwa akifanyia kazi kwa muda mrefu kinoma, bwana. So Ibraah aliposti kupitia IG yake akisema kwamba Harmonize anamdai kiasi cha shilingi bilioni 1 ili kuweza kuondoka katika lebo ya Konde Gang au bana, kiasi ambacho Ibraah anasema ni kikubwa mno, hawezi kukilipa kutokana na hali ambayo familia zetu ni za kimaskini kinoma. So Ibraah ameomba Watanzania waweze kumchangia kiasi chochote kile ili kuweza kufika 1B ya bana, aweze kukacha katika lebo ya Konde Gang kwa sababu e bwana, kiasi ni kikubwa kinoma noma. So Harmonize anakanusha hilo jambo kwa kusema kwamba yeye hajamdai Ibraah Konde, hajamdai Ibraah kiasi hicho cha 1 billion osobana, lakini mkataba wake ndio ambao una mlazimu kuweza kufanya hivyo kwa sababu alisaini mkataba na mkataba unasema kwamba kama itatokea msanii atavunja mkataba basi 1 billion inatakiwa aweze kuilipa, na kama itatokea baada ya lebo kama lebo inavunja mkataba na msanii basi lebo itamlipa msanii milioni 10. So it is vice versa. Kwa upande wake Ibraah, yeye ndio anaonekana anataka kusepa katika lebo ya Konde Gang, so analazimika kuweza kulipa kiasi cha 1B. Harmonize kupitia IG yake Instagram, pale kwa Insta story yamekanusha kwamba hajamdai Ibraah bana kiasi hicho. Ameandika, nimechunguza sana, nimegundua chinga ana roho mbaya, kama sio ibilisi amempanda kichwani, maana hata siku aliyoposti na kusema namdai 1 billion ni ile siku niko na kipenzi changu tuna trend. Kifupi alisikia wivu guys, sijamuomba chinga 1 billion, ila mkataba aliosainigi ndo na lebo unasema ikitokea watu wanataka kumnunua yeye kwa malengo makubwa zaidi ya Konde Gang, pengine tunaweza kutofautiana kipato, inatakiwa ailipe lebo ya Konde Gang 1 billion wasobana. So Harmonize ameweka clear kabisa kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kwamba huenda Ibraah kama anaonewa hivi kuweza kulipa kiasi hicho cha hela. So that is, mimi naitwa the one and only, naitwa Chris Junior Official kutoka Media C, kutoka Chris Media 24 mtaani. Siku hizi wamenipa heshima, wananiita Ghost, na mimi naitwa the one and only expensive presenter of the